Nam swadakta kabisa, mwana sports mwenzangu, hujambo na karibu, ni kukaribisha tuweze kuziangazia taarifa zote za sports ambazo zinatikisa na kugonga vichwa vya habari za michezo nyumbani Tanzania. Lakini anza kusubscribe hapo, kisha washa alama kengele ili kujiunga na kuwa mwanafamilia yetu popote ulipo. Na tukianzia katika klabu ya wananchi Young Africans ambao hivi sasa wako bondeni Afrika ya Kusini, huku mambo yakiwa ni moto moto, wakiendelea kujiandaa na mchezo wa pili katika safari ya pre-season dhidi ya TS Galaxy, mchezo utakaopigwa hapo siku ya kesho ambapo ni siku ya Julai 24 ya mwaka 2024. Huko mambo ni moto mara baada ya mshambuliaji wa mpya Jean Othos Baleke kumalizana na uajili wake wa zamani ambao ni TP Englebert pamoja na wakala wake ambaye alikuwa akimsimamia. Na hivyo taarifa nzuri kwa wanayanga ni kwamba Jean Othos Baleke atatambulishwa mnamo siku ya wananchi, yaani tarehe 4 ya mwezi Agasti mwaka 2024. Ikumbukwe mchezo wao wa kwanza hapo bondeni Afrika ya Kusini walicheza dhidi ya timu ya Augsburg ya kutokea pale nchini Ujerumani katika mashindano ya Mpumalanga Cup ambapo Young Africans walipoteza mchezo kwa idadi ya goli 2-1, lakini kubwa zaidi ni kwamba mashabiki wa timu hiyo waliridhishwa na kiwango cha klabu yao, hivyo jambo ambalo liliwafurahisha zaidi ni goli lao la kusawazisha lililowekwa kimiani na mshambuliaji wao mpya ambaye ni Jean Othos Baleke. Na ikumbuke katika msimu uliopita alikuwa kwa masimu wa Simba Sports Club kabla ya kuondoka kuelekea Al Ittihad ya pale nchini Libya, na kisha msimu ulipotamatika ameweza kurejea katika kikosi cha Young Africans, na hivyo suala lake limeweza kushughulikiwa chapu kwa haraka, na tayari klabu ya TP Mazembe imethibitisha kwamba imemtoa kwa mkopo mwaka mmoja katika klabu ya Yanga ambayo inashiriki ligi kuu soka ya NBC ya Tanzania Bara. Ikumbukwe ilianza kama tetesi tetesi, wengi wakidai kwamba Jean Othos Baleke amekuwa akionekana katika viunga vya Avic Town kufanya mazoezi ya pamoja na Young Africans, lakini haikuchukua muda akaweza kuonekana ni miongoni mwa wachezaji ambao walisafiri na kikosi kuelekea bondeni Afrika ya Kusini, na ndipo wengi wakaamini kwamba kati ya Jean Baleke pamoja na Young Africans kuna jambo nyuma ya pazia, na kama ambavyo ilizungumzwa, basi katika mchezo wa awali dhidi ya Augsburg, Jean Baleke alionekana katika kikosi cha wachezaji wa akiba na hivyo kuzua maswali mengi, lakini zaidi alipopatiwa nafasi ya kucheza katika kipindi cha pili aliweza kukomboa goli moja kati ya mawili ambayo tayari Young Africans walikuwa wamekwisha kutanguliwa. Taarifa zaidi zinasema kuwa klabu ya TP Mazembe ambayo ndiyo mmiliki halisi wa mchezaji huyo imemtoa kwa mkopo kwa Young Africans, tena kwa kipengele cha kuweza kuongeza mkataba zaidi, yani kumnunua mazima mchezaji huyo ambaye mkataba wake na klabu ya TP Englebert unatamatika katika msimu 2025, na hivyo kama ataonesha kiwango mujarabu, basi huenda wananchi wakabaki naye ama wakamnunua mazima na kuwa mchezaji wao. Lakini sharti lingine gumu zaidi ambalo lilikuwa ni kwa Jean Othos Baleke ni kuweza kuachana na aliyekuwa wakala wake ambaye alikuwa akileta zengwe kuweza kukamilisha sajili hiyo, na ikumbukwe kuwa wakala huyo ndiye msimamizi wa Fabrice Ngoma, Juma Shaban, Soda ya Bemba pamoja na Yannick Bangala Litombo ambao waliingia katika sintofahamu ya hapa na pale dhidi ya Young Africans, na mwisho wa siku wakaweza kuachana na klabu hiyo. Kwa hivyo Jean Othos Baleke amelazimika kuachana na wakala huyo ili kuweza kutimiza sharti la kusajiliwa na wananchi Young Africans ambao kwa sasa atakwenda kuungana na Prince Mpumelelo Dube, Kennedy Musonda pamoja na Clement Walidi Mzize kuweza kukamilisha safu ya ushambuliaji nyuma Stephane Aziz Ki na Clatous Chama na Pacome Zouzoua pembeni akiwepo Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hayo na mengine mengi ni kusubscribe channel yetu, lakini vilevile washa alama kengele ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia yetu na kupata taarifa mbalimbali kadri ambavyo zinaweza kutokea. Lakini andika ujumbe sehemu ya ujumbe, nini maoni yako? Je, sajili wa Baleke utatibu tatizo la safu ya ushambuliaji Young Africans ama mambo yatakuwa ndivyo sivyo? Weka pia maoni yako hapo.